Mwanangu. Sijui ana njaa.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
Mnataka kuniua? Sijafa jamani. Sijafa jamani. Sijafa. Sijafa, niacheni. Niacheni. Mimi sijafa jamani, mnataka kuniua, mnanizika mzima. Niacheni jamani, msinizike. Niacheni.
Unajikuta nani mpaka unavunja masharti na mila zetu? Unatujaribu eh?
Naomba nisamehe mama yangu, sitarudia tena kwa Mungu.
Koma, mi sio mama yako tena, usirudie tena kuniita mama yako. Wewe si unataka kuipima nguvu yetu? Tutakuonyesha.
Najua itakuia vigumu kwa sababu hukuwahi kuishi maisha ya aina hii kabla ya kuolewa na mimi, hata baada ya pia kuolewa na mimi. Maisha yana njia nyingi sana. Huenda Mwenyezi Mungu ametuandikia mimi na wewe tupitie njia hii ambayo tunapitia sasa hivi. Lakini endelea kuamini kwamba mume wako mimi ni mpambanaji. Kama nilivyoweza kupambana na tukapata eneo kama hili tumekuja kuishi, basi naamini tutakuja kuishi maisha hata ambayo tuliwahi kuishi. Leo tumeanza na godoro, kesho tutaweka friji, kesho kutwa tutaweka kabati, na vitu vingi tu vitajaa. Na Mungu akipenda zaidi, kuna siku tunaweza tukaja tukawa na nyumba tena kubwa zaidi hata ile tuliokuwa nayo mwanzoni. Endelea tu kuniamini mume wako. Japo nimeisha, lakini sijaisha kabisa kila kitu. Vipo vitu ambavyo ninavyo. Najua hata nikikuonesha mke wangu, hata wewe pia inaweza ikakufurahisha. Lakini naendelea kukusisitiza mke wangu. Kama unavyojua, hapa sisi tupo kwenye mji wa watu. Kama watu wanavyosema kwamba Dar es Salaam ni ngumu na sisi ni wageni.
Yaani maisha huku tofauti kabisa na kule tulipokuwa mwanzoni. Na kama unavyojua sisi ma midfield tuna njia nyingi sana. Yaani kuna pasi ambazo tunaweza tukazipiga kwenye mifumo au formation za kimaisha na tukajikuta tumebadilika. Mke wangu, haya sio maisha yetu. Hapa tunapita tu. Kuna mambo nitaweka vizuri na tutabadilika, tutavuka hizi level. Kama unavyonijua midfield kisheti, mi huwaga sipoi kwenye kutafuta. Mke wangu, yani umeona sasa hivi vitu sio mchezo. Yani kama unavyoviona, yani tukishaweka kikabati chetu pale, na tukizibandika hizi picha zetu. Yani mke wangu huwezi amini, hata tukiwa tuko kwenye tendo letu ile, kwangu kwako, kwangu kwako, yani unajikuta mpaka unaanza kucheka cheka hivi. Mke wangu ujue mzuri wewe. Hebu angalia tulivyopendeza. Angalia. Angalia mke wangu. Hebu Mwenyezi angalia. Angalia jinsi tulivyopendeza. Picha nzuri kweli kweli yani.
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes, get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye. We. Ah, unacheka cheka nini?
Hamna, mimi nimefurahi tu.
Umefurahishwa na nini? Unajua tangu mwanzo nakuona hapo. Unacheka unachubua. Unacheka unachubua. Kitu gani cha ajabu hapo kinachokuchekesha?
Hamna, ila Manyanya unanichekesha kusema kweli. Unajua mimi sijai kumuona mwanaume akimbeba mtoto mgongoni. Ndio kwanza wewe, yani mpaka naona aibu.
Wewe. Asa nini cha ajabu hapa?
Ah, hamna bwana, leti tu nikusaidie.
Wewe niachie tu kazi yangu. Tulia basi. Sasa kwani huyo mtoto wako wako peke yako?
Eh.
Eti mama. Ama mimi nikimbeba mgongoni hivi kuna dhambi gani? Alafu unajua kuna hii concept ambayo unaona watu wengi sana wanaitafsiri tofauti. Wanaona kama mwanaume kufanya baadhi ya majukumu ambayo anatakiwa afanye mkewe kwa mtoto, wanahisi basi na yeye anakuwa mwanamke. Something which is not real at all. Huyu ni mtoto wetu, sio mtoto wako, sio mtoto wangu. Kama ambavyo tulishirikiana katika kumpata, ndivyo ambavyo tunatakiwa tushirikiane katika kumjenga. Wewe ukimuogesha, mimi ni wajibu wangu kumvesha. Wewe ukimpikia, mimi nitamlisha. Wewe ukimfulia, na mimi nitamwanikia. Hiyo ndio combination nzuri ya wazazi ambayo inatakiwa ifanyike kumtengeneza mtoto. Anahitaji energy na balance kutoka kwetu wote.
Lakini pia huu sio ushamba mama, haya ni mapenzi, huu ni utu. Kwa wale wote ambao wanahisi labda kuwasaidia wake zao kuwabeba watoto na baadhi ya majukumu kuhusu watoto wao ni dhambi, Manyanya anasema hivi, hao ni washamba na hawana utu kwa wapenzi wao. Kama ninakupenda wewe, kwa nini simpende na mwanangu? Nisaidie basi kumweka sawa kwanza.
Moyo wake umevunjika sana, angeweza kurudisha siku nyuma, basi angechagua zile siku za furaha, mbaya angefuta moyoni.
Manyanya, vipi?
Ah, mama, shikamoo.
Marahaba. Mbona sielewi?
Safi. Ah. Huyu anaitwa Matilda. Ni mwanamke wangu. Na huyu ni mtoto wangu pia. Yeah, tunaenda kliniki kidogo.
Kivipi?
Asubuhi njema.
Moyo una matobo makubwa hayawezi kuzibika. Mbele yake kiza, nuru imezimika.
Yaani nakwambia na ubuyu. We Vai, hebu amka basi bwana, na wewe unalalala nini kama mjamzito?
Mbele yake kiza, nuru imezimika.
Mwanangu, hey, tumetoboa. Tumetoboa. Jamani, Mungu atupe nini sisi? Na habari njema, huko nilikotoka huko nilichokutana nacho, awe dalali. Dalali kapata bosi, kasema. Yaani huyo bosi alipoiona nyumba hii hajauliza maswali, kafika mwenyewe dau, milioni 250 net. Sasa utake nini mwanangu? Donda uliuguze? Ah. Yani Vai, sasa mimi ninapokupa habari njema alafu hata smile yako sioni, ah, unanichosha bwana. Tabasamu basi, mchangamshe mamako. Eh? Hivyo unafikiri milioni 250, milioni 250 juu, pesa ya mchezo? Ah, we. Yaani hizo hapo mwanangu, mimi nikipiga mahesabu hivi na vibiashara biashara zako ukiongezea hapo kwenye mtaji na nini, ah, tumetoboa. Yaani utajiri huu hapa. Hiyo milioni 250 hiyo, yaani hautaijutia, ila kama tu utaizungusha vizuri mwanangu. Yaani umecheza karata zako pap pap, umepiga vizuri hapa na pale nini, ala, utaendesha midude mwanangu, yaani wasema wenzio wote watakuonea wivu. Ila sasa mwanangu, hapa hapa kabla sijasahau, si unakumbuka kwamba nilikwambia kule bandarini kuna kakimeo kangu fulani hivi kalikwama? Hmm? Kwa hiyo na mimi hapo sasa mwanangu, naona utaniangalia fulani hivi, au sio? Eh? Acha kwanza niende chooni. Nakuja.
Ningejua huja mwisho wa safari, na nisingefanya ikisha kukuta ajali, Ningejua wajibu wangu nisingekutana na hili. Kwa kiburi cha moyo wangu nimeuzofisha mwili. Dunia, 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 dunia.
Yale maajabu yanaendelea kufanyika sasa hivi ni Toyota Harrier peke yake ndio habari ya mjini. 15 zinakusubiria wewe, na leo niko na mshindi wetu mwingine kabisa Adil, ambaye yeye ni raia wa Uturuki. Hello, how are you?
Fine, and you?
I'm fine. Adil, mimi nataka uniambie kwanza, ulifahamu vipi umeshinda kupitia PMBet?
I play long time. I like PMBet long time. I will play there.
Website ni www.pmbet.co.tz. Tukutane tena wakati ujao.
Karibu. Karibu.
Asante shoga yangu. Vipi, mbona nakupigia simu zangu hata upokei?
Nilikuwa na kazi mpenzi wangu. Karibu.
Sio mbaya, lakini maana nilikuwa napita pita hapa nikasema sio mbaya nije nimsalimie mwanangu.
Jamani Keti. Si jana tu hapa umetoka kumwangalia na leo tena umekuja tena?
Kwani kuna ubaya? Huyu ni mwanangu, muda wowote nikijisikia nakuja kumsalimia. Wewe usishangae siku moja nikaja hapa nikakwambia leo nalala na kesha nabembeleza mtoto wangu. Kwa hiyo hakuna tatizo. Vipi lakini hajambo?
Mzima.
Mzima kabisa?
Vipi, mbona unauliza uliza? Unataka kusikia amekufa au?
Mati, mbona unaongea maneno makali hivyo?
Sio maneno magumu. Yaani naona kama umechanganyikiwa hivi nilivyokuambia ni mzima. Sasa cha kukwambia. Najua umekuja kuhakikisha kama je, ulichokifanya jana kimetiki. Yaani ni hivi, ni mzima tena ana afya. Vipi? Nimekushtua eh? Umechanganyikiwa? Hivi Kase, unanichukuliaga mimi ni mjinga eh? Sasa kwa taarifa yako, ninajua kila kitu. Kama wewe ni mchawi, na hata jana wakati umekuja, ulikuja kwa lengo la kumloga mwanangu. Kwa kuwa mimi tayari ushanishindwa, sasa umeamua kutupa majeshi kwa mtoto wangu. Nikwambie tu ukweli. Na nilivyoendaga nyumbani kwetu, waliniambiaga kila kitu kukuhusu wewe. Kumbe mimi kipindi kile wanaume hawanirudii, hawanitaki. Kila ninayelala naye anakuja kuniona mimi kama shetani. Kumbe sababu ni wewe. Umeenda kunitia mimi kimavi, sijui kimavi gani. Kila mtu ninayekutana naye hataki hata kuniona. Alafu unakuja ndani kwangu unajilizaliza, oh, mimi sipendi, unateseka, Mungu atakusaidia. Kumbe wewe ndo sababu. Basi sawa. Nilishukuru Mungu nikakuachia mwenyewe unachokifanya uyafanye unaojua wewe. Hata huyu nimempata sasa hivi mtoto wangu, mwanaume wangu, naye unamfatafata. Shida ni nini Kase? Unataka roho yangu? Nilikukosea nini ambacho mimi sikijui? Sasa kwa taarifa yako, hauniwezi kwa lolote. Yule mganga wako unamtumia dawa zenu sasa zimedunda. Na usitaki nikawapigia simu nyumbani kwetu. Yale mabomu yako ulikuwa unayalipua yakikurudia utakuja kunichukia. Hutonipenda maishani mwako kote. Na kuchukia sikupendi. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Kwa hiyo mimi mchawi.
Yaani tena sio mchawi. Yaani wewe ni lichawi Pro Max. Una rangi nyeupe lakini roho yako ni nyeusi. Toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona.
Sawa Mati, mimi nashukuru. Ila namwachia Mungu.
Shetani naye anamwachiaga Mungu. Kwenda huko.
Au mimi ndo yule mjinga.
Chris Bando ni kitonga mno. Oya. Yaani ukiwa na line ya Halotel tu unapata GB 10 kwa gharama 10,000 tu na kuendelea. Lakini pia usisahau GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu kwa muda usiyepungua miezi 8.
Sisi tunamwamini. Wewe unasubiri nini? Eh? Utaratibu uko hivi, unalipia then ndio unaungwa. Kwa uaminifu mkubwa jamani. Chris Bando ana namba 4, lakini sisi leo tutatumia namba 2 tu. Hizo namba ni hizi: 0717 04 80 48. Then utapiga tena kwa namba nyingine 0785 73 63 61.
Make sure jina linatoka Christopher Ruoga. Jamani, Chris Bando ni hivi.
Kitonga mno. Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia ino dunia, dunia ino dunia. Yeah, ino dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.